خيولك يا أخ الإيمان، وانهض لبعث العلم في الأوطان، فالعلم ميراث الرسول أمانة، فاز الحفيظ لإرثه الرباني. حان المسير رجاله فتأهبوا، خف الوباء بهذه الأزمان. هذا مقام الدرس يزهو بهجة بحضوركم يا زينة الأكوان. من ذا يذوق التابعين نبيهم الحافظين العلم بالإيمان. هذا النعيم إذا التمست لجنة فارتع رعاك الله في الريضان. واقطف ثمار العلم من أشجاره، لا تعجزن ولا تكن بالواني. واصبر على مر التعلم إنه مهر الوصول لجنة الرحمن. واجمع لباب القلب في تحصيله، واهجر لذيذ النوم كالشجعان. واصحب رفيقا من تراه مشمرا بالجد يدفع علة الكسلان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi. Somo letu la leo ni kina nani watakaopata kivuli cha Allah. Allah tujalie wenye kupata kivuli, Waislamu wote popote walipo, waliokufa na walio hai. Allahumma amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadith ma jaa fil hadith an, yani ma jaa an nabii sallallahu alaihi wasallam yaqul sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume wa Mungu rehma na amani zimshukie juu yake, sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi, watu saba watakaa kivuli cha Allah siku ambayo hamna kivuli, yauma fi dhilli yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hamna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah. Wa kwanza kabisa imamun adil, imam kiongozi mwadilifu ambaye anatekeleza yale aliyochaguliwa. Imamun adil, wa kwanza kiongozi. Ya pili washabun nashaa fi ibadati llahi wahda, kijana ambaye ameshikamana na ibada ya Allah, yani ameshikamana dini ya Allah toka utotoni. Ya tatu warajulun qalbuhu mutaalliqun bilmasajid, mtu ambaye ameshikamana na msikiti, ameshikamana na swala, ameshikamana na maamrisho ya Allah. Ya nne warajulani tahaba fillahi ijtamaa alayhi watafaraqa alayhi, watu wawili wawe wanaume wawe wanawake waliopendana kwa ajili ya Allah, wakikusanyika wanakusanyika kwa ajili ya Allah, wakiachana wanaachana kwa ajili ya Allah. Warajulun da'athu imra'atun dhata mansabin wa jamal, na mwanaume ambaye ameitwa na mwanamke mzuri mwenye sura, faqala inni akhafu Allah, ameitwa kwa ubaya kwa ajili ya fahisha, akasema mimi namwogopa Allah. Wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, na mwingine ni mwanaume ambaye ametoa sadaka, sio mwanaume, hata mwanamke ingia. Fa akhfaha hata la ta'lam shimalahu ma tunfiq yaminahu, akaficha, yani sijue wale watu wa karibu yake. Wa mwisho wa saba, wa rajulun dhakara Allah khalian fafadat ainahu, wa mwisho ni yule ambaye amemtaja mwenye Mungu peke yake, kakaa sehemu peke yake kamtaja Mola akalia. Kijana kwa nini ametajwa kijana? Kwa sababu ana nguvu, na kijana ametajwa kwa sababu ya ujana una matatizo, ujana ni maji ya moto. Sasa ameacha ujana, ameshikamana na dini ya Allah, ndio maana ametajwa. Pia ujana ni wakati mtu ana nguvu, akitaka ibada anafanya vile Inavyotakiwa. Wa ila huna aqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
شيوخا قد أنست بنفعهم، واحذر رؤوس الجهل والعدوان، واسأل إله العرش هدي سبيله في السر والإخفاء والإعلان.